Cari fratelli e sorelle, buongiorno, benvenuti. Ringrazio per le sue parole il Cardinale Coccopalmerio. Sono lieto di accogliere tutti voi che avete dato vita a questo colloquio del gruppo congiunto di lavoro per il dialogo.
Baba Mtakatifu Francisko amekutana mjini Vatikani tarehe 9 Machi 2023 na washiriki wa mjadala wa kikundi cha pamoja cha kazi kwa ajili ya mazungumzo kati ya Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini na Tume ya Wapalestina kwa ajili ya Mazungumzo ya Kidini. Akianza hotuba yake amemshukuru Kardinali Coccopalmerio na kuwakaribisha wote ambao wametoa maisha kwa ajili ya mjadala huo.
Mi è caro ricordare il Cardinale Jean-Louis Tauran, che insieme allo sceicco Mahmoud Al-Bahash, qui presente e che saluto, ha dato vita a questo gruppo.
Ninayo furaha kukumbuka Kardinali Jean Louis Tauran ambaye pamoja na Sheikh Mohamed Habash walitoa uhai wa kundi hili. Ari na hekima yake iendelee kutia moyo kujitolea na mipango yenu. Kuhusu hilo, Papa Francisko amependa kuwakumbusha kile ambacho walitamka pamoja mnamo 2019 na mfalme wa Moroko, yaani wito ili Yerusalemu iweze kuzingatiwa kama urithi wa pamoja wa binadamu na hasa kwa ajili ya waamini wa dini tatu zinazomtambua Mungu kama mahali pa kukutana na alama ya kudumu kwa amani. Baba Mtakatifu Francisko amesema katika Injili, Yerusalemu ni mahali ambapo palitokea matukio mengi ya maisha ya Yesu tangu akiwa mdogo, alipowakilishwa katika hekalu, mahali ambapo wazazi wake walikuwa wakienda kila mwaka katika sikukuu ya Pasaka. Katika mji mtakatifu Yesu alifundisha na kutimiza miujiza mingi, hasa kwa kupeleka utimilifu wa utume wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko katika moyo wa imani ya Kikristo. Huko Yerusalemu kumezaliwa kanisa, wakati Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi waliokuwa wamejikusanya katika sala na Bikira Maria, na hapo aliwasukuma kutangaza kwa wote ujumbe wa wokovu. Lakini Yerusalemu ina thamani ya ulimwengu ambayo imo tayari katika maana ya jina lake, mji wa amani. Na katika pendekezo hilo Papa amekumbuka wakati wa maisha ya Yesu ambao ulikuwa karibu na siku za mateso yake. Yeye alipofika katika mji mtakatifu aliulilia na kusema, ikiwa wewe pia ungeelewa siku hii, nini utasababisha kwa amani. Yesu alililia Yerusalemu. Kwa hiyo hatupaswi kupita mbali sana kwa haraka katika machozi ya Yerusalemu. Yesu anastahili kutafakariwa kwa kimya. Ni wanaume na wanawake wangapi Wayahudi, Wakristo, Waislamu wamelia na bado wanaendelea kulia leo hii kwa ajili ya Yerusalemu. Hata kwetu sisi wakati mwingine kwa kufikiria mji mtakatifu machozi yanatulengalenga, kwa sababu ni kama mama ambaye moyo wake haupati amani kwa sababu mateso ya watoto wake bado yapo. Tukio hilo la kiinjili linatukumbusha thamani ya huruma, huruma ya Mungu kwa ajili ya Yesu ambaye lazima igeuke kuwa huruma yetu ya nguvu zaidi dhidi ya itikadi zozote na upande wowote. Upendo kwa ajili ya mji mtakatifu lazima uwe mkubwa daima, kama mama ambaye anastahili heshima na kuheshimiwa na wote. Baba Mtakatifu Francisko amehitimisha.